Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuposti hapa bwana vitu tofauti tofauti, na by the way, kwanza tuanze na hili ambalo liliweza kutokea siku ya juzi ambapo Haji Manara bwana aliweza kuoa mwanamke wa pili. Aliweza kuoa mwanamke wa pili. So kutokana na Mange Kimambi alivyosema ni kwamba yule mwanamke wa kwanza wa huyu Haji Manara waliweza kukorofishana kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa yani alikuja kwa Haji Manara kwa ajili tu ya kutafuta ustaa. So alikuwa ni mwanamke mwenye kiburi. Haji Manara alitaka kupandwa kichwani na yule mwanamke, so ikawa nyumbani pale ni vurugu, yani kugombana ni kila siku. Leo anaachana, kesho tena Haji Manara anamfuata tena nyumbani, kesho kutwa anarudi Ntondogo nakuta tena mwanamke tena anarudi tena nyumbani. Yani ilikuwa ni vurugu mule ndani. Mwanamke anataka aonekane kwenye jamii, lakini Haji Manara anataka awe wife material. So Haji Manara bwana ameoa mwanamke wa pili. Hiyo ni story tu ambayo Mange Kimambi aliweza kuileta kutokana na hali ya Haji Manara pamoja na ule mke wake wa kwanza. So sijui kama bado yupo, lakini bado yupo, bado yupo, ila sema tu ndo hivyo, migogoro za hapa na pale haziishi. So huenda Haji Manara akaona wacha nipumzike sehemu nyingine, ya nini mie. So Mwijaku amekuja kuposti hapo picha ya Haji Manara pamoja na huyu mwanamke, alafu anakuja na kusema kwamba fact linapokuja swala la kuwa na life partner, kuoa au kuolewa, olewa au oa, kwamba oa au olewa na mtu ambaye unampenda kwa moyo wote. Kamwe usijidanganye kufunga ndoa na mtu ambaye haumpendi kwa kisingizio kuwa utajifunza kumpenda. Hasa kwamba love is all about feelings, mapenzi sio learning institution. Hasa kwamba ukiyageuza kuwa mtaala huwezi kugraduate hata certificate course. Pata mtu ambaye atakuchangisha, kwamba pata mtu ambaye atakuchangamsha kihisia na kiakili, mtu ambaye ataubadili ule ubora ulionao, kwamba mtu ambaye hata ubadili ule ubora ulionao bali atauongezea thamani na kuwa bora zaidi. Anasema hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli wa nafsi yako. Anasema funga ndoa na mtu aliye kama rafiki kwako, mtu ambaye utaweza kushare naye vitu vyako vidogo vidogo vya kila siku mpaka mipango mikubwa ya maisha yako. Mtu ambaye utatamani uwe naye kila mwisho wa siku na mwanzo wa siku. Usioe au kuolewa kwa sababu unafikiri tu muda wako umefika, bali fanya hivyo kwa sababu umepata mtu sahihi bila kujali kiasi gani muda umeenda. Anasema mtu ambaye ana roho nzuri, mtu ambaye haogopi kukuonesha wazi ni namna gani anakupenda, mtu ambaye anakutia moyo. Umpatapo mtu wa aina hii, kuwa mkweli kwake, onesha shukrani kwa Mungu na umpende siku zote za uhai wako, mtu ambaye amekupa zawadi ya kushare maisha yake na wewe. Anasema Haji, with a good and focus partner by your side, you will succeed by God grace. Akaweka hashtag amen. Tunafahamu Mwijaku pamoja na Haji Manara waga hawapatani. Ni watu ambao kiukweli wanajirushaga sana maneno, na hii hapa hivi ni kutokana na kwamba Haji ni msemaji wa Yanga, Mwijaku ni msemaji wa mitandaoni wa Simba. So kidogo wanarushianaga sana maneno, wanarushianaga sana maneno. Niweza kuletea pia kitu ambacho Haji Manara aliweza kumwambia Mwijaku hivi karibuni juzi hapa kwamba bwana, kama Mwijaku unaona Diamond kumuoa Zuchu, basi Zuchu atafaidi sana, olewa wewe. Ni kitu ambacho Haji Manara aliweza kumwambia Mwijaku. Yakaja akasema hashtag date smart, hashtag marry smart, hashtag marriage is beautiful, hashtag see you at the top. Yakaja akasema kwamba da Meti umeongea ise. Ile DV ilikuwa ni sahihi kabisa. Akaja akasema Meti kama nakuona kwenye past paper.
Huyu akaja akasema kwamba shehe, unahimiza sana ndoa walai. Of course mimi nakupenda sana kwa hilo. Huyu akaja akasema kwamba ungetafuta hata mweusi basi, angetafuta hata mweusi basi safari hii. Kabla beauty fulani hivi. Yeye jamaa anapenda weupe tu. Kila mtu ana chaguo lake bwana. So Haji Manara huenda anapopata mwanamke mweupe basi roho yake husuzika. Roho yake huwa yes, hapa sasa naweza nikatulia. Kwa sababu kwamba well taken care of, anasema good advice. Huyo mwingine akaja akasema hivi jamani, ni kweli kabisa hamtaki watu wale pilau la harusi, ajitokeze basi mwanaume yeyote aje DM tuyajenge. Sasa kwamba afadhali we DC nimekuelewa kuliko wale wa Mbeya wa kutaka kugonganisha. Mwingine sasa kwamba we kila kitu unajua, mpira, movie, music, mara ndoa, sijui dini, sikuelewi Mwijaku. Sasa kwamba tuna mke wa Simba na mke wa Yanga, si ndivyo? Akaja akasema kwamba oya, si tumekubaliana kwamba huu mwezi mtukufu. Kwa sababu kwamba nice one DC Mwijaku umeongea point tupu. Kwa sababu kwamba Mwijaku na akili sana, hata ukimwangalia Manara anaonekana huyo sio chaguo lake. Akaja akasema kwamba mwanamke mwekundu, Manara mweupe. Sasa kwamba huyu ni Azam tosha jamani. Akaja akasema kwamba kwa taarifa mbalimbali na michezo, okay. Kasa kwamba yani wazee wameamua kuoa hadi mara mbili mbili, alafu kuna vijana, kuna ulikijana fulani hata huyo mmoja hana. Hasa kwamba hata mpango pia wenyewe hana. Wakaja akasema kwamba akasema kwamba acha aonewe huruma tu kwa hiyo rangi. Ya mwingine akaja akasema kwamba wewe mbwa vipi, hata mkeo tunamjua vizuri sana, si anatoka na Petit Money. Wewe akaja akasema kwamba mfumo wa binadamu kuoa ni kuanza na wake wawili. Ukiwa na mke mmoja utateseka sana, mkikosa uadilifu anza na mmoja. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hasa kwamba jamani, hebu ngoja nitoe comment yangu nzuri kuliko hata mkeo. So hii hapa anasema kwamba mfumo wa binadamu katika swala zima la kuoa ni kuanza na wake wawili, kwa sababu anasema ukianza na mke mmoja basi utateseka sana, mkikosa uadilifu anza na mmoja. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.